Hii ni Ruvuma TV Online. Karibu katika matukio yaliyojiri wiki hii. Tulionayo wiki hii.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mhandisi Stella Manyanya ameagiza kusimamishwa kazi mkandarasi. Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Mbinga Mji mkoani Ruvuma lamsimamisha kazi afisa misitu.
Hujambo na karibu katika matukio yaliyojiri wiki hii. Mimi ni Dita Nyoni na mwenzangu
Nancy Mbogoro.
Naibu Waziri wa Elimu ya Sayansi na Teknolojia Mhandisi Stella Manyanya ameagiza kusimamishwa kazi kwa mkandarasi aliyepatiwa kazi ya kujenga madarasa matatu na matundu 10 ya vyoo katika shule ya sekondari Zambia iliyopo Nyasa mkoani Ruvuma kutokana na kushindwa kutekeleza kwa wakati. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Dorcas Safieli.
Lazima isimamiwe vizuri.
Akizungumza katika baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, mbunge wa jimbo hilo Mhandisi Stella Manyanya, ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, ameuagiza uongozi wa halmashauri hiyo kumsimamisha kazi mara moja mkandarasi ambaye alipewa tenda kujenga vyumba vitatu vya madarasa na matundu 10 ya vyoo katika shule ya sekondari Zambia.
Miradi ya elimu lazima isimamiwe vizuri. Mkandarasi aliyepewa kazi ya shule ya Zambia, aliyepewa kazi shule ya Liuli, mpaka leo wanafunzi wanatakiwa kuingia shuleni, yeye hajafanya chochote, aondolewe mara moja. Kwa sababu kama huyo fedha zipo na ameshindwa kutekeleza mradi, tunambembeleza wa nini? Na kama kazi aliyofanya ni kidogo kuliko fedha aliyochukua, arudishe ili hiyo kazi aendelee nayo mtu mwingine. Kama nilivyoagiza, kuna zile zilizokuja nje ya kwenda kwenye shule moja kwa moja P4R, tunataka maelezo kamili, fedha zimetumika kwa kazi gani, na kama ambazo zilipangiwa kwenda kwenye maabara, kwa nini hazijaenda mpaka leo? Kwa hiyo nahitaji hayo maelezo mtufahamishe.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Dr. Oscar Mbiuzi amesema tayari wameshaanza kumchukulia hatua mkandarasi huyo.
Zote zilizojaribu kufanya hivyo tumeshafukuza. Kwanza tumemfukuza mkandarasi wa kwanza aliyekuwa tumempa barabara inayounganisha Mtipwili na ambayo ni Mwambao na kule milimani Tingi. Alifanya mzaa, tulimfukuza na tukampa kazi mtu mwingine na kazi akaimaliza na barabara ile inatumika kwa sasa. Lakini pia tulimfukuza mkandarasi katika miradi ya maji kutokana na kusuasua, na miradi hiyo tukampa mkandarasi mwingine mwenye uwezo na imetekelezwa kwa 100% na inatoa huduma. Vivyo hivyo katika upande huu wa elimu, mara moja baada ya kuwa nimepitia na kuona zile kazi zinatekelezwa kwa kusuasua, basi niliita kamati ikafanya tathmini ya kitaalamu, ikaona kwamba huyu mkandarasi yupo nje ya wakati na kimsingi ni mbabaishaji, hana uwezo. Kwa hiyo kilichofuatia ni uamuzi wa kumfukuza.
Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Asante sana Dorcas Safiel kutoka huko wilayani Nyasa. Hebu sasa twende wilayani Mbinga tujue nini kimeendelea huko. Baraza la madiwani wa halmashauri ya Mbinga mji mkoani Ruvuma limemsimamisha kazi afisa misitu David Hyera kwa kuingizia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 900.
Pesa hizo zinatokana na uvunaji miti katika msitu wa Mbambi uliopo katika kata ya Matalawe wilayani humo. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Dorcas Safieli.
Ambazo zilitoka kwenye miti.
Afisa misitu wa halmashauri ya Mbinga mji mkoani Ruvuma David Hyera anasema katika hekari 75 za msitu wa Mbambi kulikuwa na miti 5444 huku kila mti mmoja ulitoa mbao 10 na pesa iliyopatikana ni milioni 195, jambo ambalo madiwani hawakukubaliana nalo.
Hekta zilizoletwa hapa bado mimi nasema ni ndogo, kwa sababu mimi ule msitu naujua vizuri, kwa sababu mimi ni diwani wa kata ile pale.
Mtaalamu ameidanganya sana kanseli. Mimi niombe hatua kali zichukuliwe dhidi yake, lakini na yoyote aliyesababisha hasara tusikubali.
Kwa upande wa afisa misitu David Hyera Akaomba kuiweka sawa taarifa yake.
Kuna baadhi kwanza ya makosa ya uandishi kwenye hii taarifa ambayo iko kwenye kitabu. Naomba nirudie kusahihisha kwanza hiyo kwa ruhusa yako mwenyekiti.
Mtaalamu pale nimemsikiliza kwa kauli yake, anafanya marekebisho hapa. Mtaalamu huyu amehusika katika vikao vyote vya kamati ya fedha na hawa hakufanya marekebisho. Imagine kama madiwani tungelala usingizi kidogo, si jedwali linapitwa hii?
Mimi sio mjumbe wa kikao hiki, lakini ningeomba nishauri, kwa sababu hata kama wataalamu wataendelea kusahihisha taarifa hii, wataendelea kuweka uongo na uongo utazidi kuwa mkubwa zaidi, na kuwa iache kama ilivyokuwa.
Madiwani hawakutaka longolongo, wao wakacheza na sheria.
Kanuni inasema pale ambapo diwani au afisa wa serikali za mitaa kwa makusudi au kwa uzembe wake atatoa taarifa za uongo na atatoa ushauri mbaya kwa halmashauri na kuonekana taarifa hizo na ushauri wa uamuzi hufanywa kutokana na uamuzi wake, amelidanganya baraza. Mimi nisichukue nafasi hii, tusimsikilize sana huyu, atoe taarifa sahihishe, kusahisha mngesahisha ndani. Mmechelewa kusahisha, jambo limefika hapa hapa, baraza litende yake. Ndio.
Afisa msitu wa halmashauri ya Mbinga mji amesimamishwa kazi pamoja na kuundwa kwa tume mbili za uchunguzi, moja ni ya halmashauri na ya pili inaundwa na mkuu wa wilaya hiyo. Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Asante sana Dorcas Safiel kutoka huko Mbinga. Tunaelekea sasa Songea ambapo ndio makao makuu ya mkoa huu wa Ruvuma. Wakulima mkoani Ruvuma wametakiwa kuzalisha mazao yenye tija ili kukuza sekta ya kilimo na kupanua uzalishaji ili kufanya nchi ya Tanzania kuwa nchi ya viwanda.
Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Bilinith Mahenge katika ufunguzi wa maonyesho ya Nane Nane ambapo mkoa wa Ruvuma ni kati ya mikoa inayozalisha chakula kwa wingi hapa nchini Tanzania. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Isabela Nshama.
Rai hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge wakati wa ufunguzi wa sikukuu ya wakulima Nane Nane katika viwanja vya Nane Nane mkoani Ruvuma, na kuzitaka halmashauri zote kutenga maeneo ya viwanda na kuwaasa maafisa kilimo kutoa elimu ya kutosha kwa wakulima juu ya kilimo cha kisasa.
Serikali ya awamu ya tano katika kutekeleza kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda ni kuendelea na ujenzi wa miradi ya umwagiliaji, kuongeza tija ya uzalishaji kwa kila zao, kuongeza thamani ya mazao kwa kuyasindika kabla ya kuyauza, kuimarisha masoko ya mazao ya kilimo na mifugo. Taifa lina mategemeo makubwa kwa mkoa wetu katika kutekeleza azma hiyo ya serikali. Mpaka sasa serikali imetoa fedha nyingi kwa ajili ya kuendeleza skimu za umwagiliaji. Ziko skimu nyingi Songea vijijini, ziko skimu Namtumbo na maeneo mengine yakiwemo Tunduru. Na hapa nisisitize, ni marufuku halmashauri kuhamisha au kubadilisha matumizi ya fedha bila kupata vibali vinavyotakiwa.
Nao wadau wa kilimo mkoani Ruvuma wamewataka wakulima kutembelea maonyesho hayo ili waweze kujifunza kilimo cha kisasa na kuongeza ubora wa soko la mazao husika.
Kwa maonyesho haya Nane Nane kwa mwaka 2017 ni dalili kwamba wakulima wengi watakuja kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu kilimo na kwenda kubadilika huko wanakoenda, ukizingatia kwamba maonyesho haya yanashirikisha mkoa mzima, kwa maana halmashauri zote 8, na watu wanaotoka nje ya mkoa wengine watakuja kujifunza.
Kwa maonyesho haya, kama kauli mbiu inavyosema kwamba watu wazalishe kwa tija mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi ili kuinua uchumi wa kati, na imani kwamba wakulima kama watafuatilia maonyesho haya wataweza kuinua uchumi wa kati.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema zalisha kwa tija mazao ya bidhaa za kilimo, mifugo na uvuvi ili kufikia uchumi wa kati, ambayo inalenga kuleta mapinduzi katika sekta ya viwanda na kufanya kilimo biashara.
Asante sana Isabela Nshama kutoka hapa mkoani Ruvuma. Na sasa tunaenda katika mkoa wa Mtwara. Baadhi ya wakazi wa mji wa Mangaka wilayani Masasi mkoani Mtwara wameshukuru serikali kwa kufanikisha ujenzi wa barabara ya Tunduru Mangaka, Mangaka na Mtambaswala.
Wakazi hao wamesema barabara hiyo ni muhimu kwa uchumi na maisha yao kwa ujumla kwa kurahisisha usafiri na usafirishaji wa abiria na mizigo ndani na nje ya Tanzania. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Neema Mligo.
Pongezi hizo wamezitoa kwa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kanda ya Afrika Mashariki, Dr. Nyamajeje Wegoro baada ya kutembelea na kukagua barabara hiyo.
Kutokana na hii barabara tumenufaika vikubwa sana. Kwanza usafiri unakuwa rahisi, alafu pili maeneo yetu hapa pamechangamka, biashara zinaenda vizuri kutokana na hii barabara. Sio hii tu ya Tunduru Masasi, lakini pia hii ya kwenda Mtambaswala nayo vile vile imetunufaisha sana, imetutoa na kutufikisha mahali pa dalili za maendeleo.
Tulikuwa tunapata shida sana, hususan usafiri. Sasa hizi tunasafiri kwa wakati mzuri, magari yanatoka Songea yanaenda Dar es Salaam yanapitia huku. Wakati huu tulikuwa tunapata shida safari tukianzia Masasi, ila kwa sasa hivi tunamshukuru serikali yetu kutujengea barabara, tunapita kwa wakati. Pia usafiri umeongezeka, watu wanatoka South Africa wanapita barabara hii. Zamani tulikuwa hatuwaoni wale watu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kanda ya Afrika Mashariki, Dr. Nyamajeje amesema kukamilika kwa barabara hii ni maendeleo ya nchi.
Kwa kweli nimeona mabadiliko makubwa sana, sio tu kwa njia, lakini hasa kwa maisha ya watu, mabadiliko ambayo ni dhahiri yanatokana na hii miradi ya barabara, kwa sababu imefungua fursa nyingi za maendeleo. Watu wanafanya biashara, watu wanatembeleana, lakini pia unaona kuna njia ambayo kuna urahisi wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Katika hatua nyingine, Dr. Nyamajeje ameipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kusimamia vizuri miradi.
Kama benki tunafurahi na tunaipongeza serikali ya Rais Magufuli, serikali ya awamu ya tano, kwa utekelezaji ambao hauna dosari, hauna shaka kabisa wa miradi ambayo tunakubaliana na ambayo benki inatoa pesa. Na kwa hiyo nadhani naamini kabisa kwamba wananchi wa maeneo haya watumie hii fursa iliyopo katika shughuli za maendeleo, lakini pia za kujiendeleza mambo ya jamii, lakini pia na maingiliano.
Barabara ya Tunduru Mangaka, Mangaka Mtambaswala ina vipande vitatu kutoka Mangaka na Kapanya kilomita 70.5 na Kapanya Tunduru kilomita 66.5 na Mangaka Mtambaswala kilomita 65.5. Ujenzi wa barabara hiyo umegharimu kiasi cha dola milioni 210. Mimi ni Neema Mligo wa Ruvuma TV.
Asante sana Neema Mligo kutoka hapo mkoani Mtwara. Na sasa tunarejea hapa hapa mkoani Ruvuma katika manispaa ya Songea. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Daktari Beneth Mahenge ameagiza ofisi ya afisa misitu mkoa na wilaya kuhakikisha magari yote yanayojishughulisha na ubebaji mbao na mkaa kinyume na sheria yanapigwa mnada na kuwachukulia hatua kali kwa wale wote wanaohusika.
Hilo linakuja mara baada ya kutembelea ofisi hizo na kukuta shehena kubwa za mbao na mkaa zikiwa zimekamatwa huku wahusika wakiwa hawajachukuliwa hatua yoyote. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Ernard Ignace kutoka Songea.
Na kipimo chenu cha kuwepo hapa kitatokana na idadi ya wahalifu na mizigo mnayoikamata.
Mkuu wa mkoa Dr. Binilith Mahenge amesema hayo wakati akisomewa taarifa kutoka kwa kaimu afisa misitu wilaya Omar Mbwambo alipotembelea ofisi hizo za misitu na kukuta shehena kubwa za mbao na mkaa zikiwa zimekamatwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jumla ya mbao 1600 zimekamatwa ambazo zilikuwa zinavunwa na kusafirishwa kinyume cha sheria ya misitu ambazo thamani yake ni shilingi 15,826,944 sawa na ujazo wa cubic mita 89.6. Aina ya miti mbalimbali ambayo ni miwanga, migelegele, mipuga na misuku. Na mbao hizo ndizo ambazo mkuu wa mkoa unaziona katika ofisi hii. Kwa hiyo zoezi hili pia kuna wahalifu ambao baada ya kukamatwa walikiri makosa yao na kupigwa faini ambayo jumla ya shilingi 3,045,000 ilipatikana.
Mara baada ya kupokea taarifa hizo, mkuu huyo wa mkoa akawataka maafisa hao kuwachukulia hatua waliohusika na utoaji wa vibali vya ukataji wa miti kwa ajili ya mbao na uchomaji wa mkaa ovyo.
Yaani kama ikishamtakamata na mzigo kusema kamuone fulani, mnaanza kunegotiate toka milioni 10, sijui milioni 6, sijui milioni 3, hapo kazi haipo. Mnazo sheria, mnazo taratibu zinazowaambia kama mzigo kukamatwa, Faini yake ni hii, kwa sheria izifuateni sheria, na ikiwezekana magari kama haya yataifishwe. Akitaifishwa huyu, wengine hawatarudia. Lazima tufike mahala tufanye maamuzi. Kama sheria inakuruhusu kutaifisha, taifisha gari hili pamoja na mbao zake zote, ili Watanzania wanaofanya kazi kama hii wasirudie na wakome kama ukoma. Hatuwezi kuwa tunapiga kelele jambo moja siku zote, tunachelewa shughuli za maendeleo kwa kupiga kelele za aina hii, wakati tungefanya mambo mengine mazuri zaidi kuliko kuhangaika na watu ambao ni wahalifu.
Aidha, Dr. Mahenge amewapongeza wale wote waliohusika katika ukamataji wa rasilimali za serikali na kusema kitendo hicho ni cha kijasiri, huku mbao 400 zikiwa zimekamatwa zenye thamani ya shilingi milioni 4,665,000. Mimi ni Anadi Ignas wa Ruvuma TV.
Asante sana Enid Ignas kutoka hapa Songea. Na sasa tunaelekea katika wilaya ya Nyasa. Wakazi wa kijiji cha Ngindo na Londo wilayani Nyasa mkoani Ruvuma wameiomba serikali kuwajengea daraja linalotenganisha vijiji hivyo, kwani maisha yao yapo hatarini kuliwa na mamba pindi tu pale wanapovuka. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Dorcas Safieli.
Kijana Emidio Nkoma, mkazi wa kijiji cha Londo kilichopo wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, anaelezea mkasa wa baba yake mzazi pamoja na bibi yake walivyoliwa na mamba katika daraja la mto Rika ambalo linaunganisha kijiji cha Londo na Ngido.
Mwenyeji katika hili daraja au maeneo ya hapa. Mimi hata ndio babangu pia ndiye aliyeliwa na mamba, hata pia bibi yangu aliyeliwa na mamba. Babangu aliyeliwa na mamba alikuwa anaitwa Charles Nkoma na bibi alikuwa anaitwa Agatha, Kabaka. Babangu aliondoka nyumbani majira saa 1, alikuwa anaelekea Lundo. Kutoka kule Lundo ulikuwa Kifuku. Katika kutoka kule kurupshani hapa katika kufanya msako na kijiji, katika ule msako tulipiga baada ya siku 3. Tukokota kiganja, tukokota na utumbo na kukaa ule baada ya mwaka, ilikuwa mwaka juzi 2013. Baada ya kukaa kufika 2014 tukokota fuvu la kichwa ambao ulikuwa mwezi wa saba, muda wa kupandikiza mpunga. Tuliokota lile fuvu, tumekaa kufika mwaka jana mwezi wa 6 tumeokota mfupa wa mguu.
Diwani wa kata ya Lipingo Cuthbert Salongwata anathibitisha kutokea kwa matukio ya watu kuliwa na mamba.
Hiki kivuko kina umuhimu sana kwa wakazi wa kata hii. Sasa kama unavyoona miundombinu ambayo imechakaa, kwamba ni wananchi wenyewe wametumia nguvu zao kwa muda mrefu kwa ajili ya kuweza kujinusuru na hii hali, kwa sababu huu mto kama unavyoona ni mto mkubwa sana na una viumbe wengi sana, na zaidi kuna viumbe hatarishi ambao ni mamba. Na mara kadhaa kuna matukio ambayo yametokea hapa kwamba wanadamu wameweza kuliwa na mamba, na kuna muda mwingine tumeweza kuambulia kupata viganja, na wengine ambao wana makovu au majeraha ambao wamekurupishwa na mamba ni wengi sana.
Nini jitihada za serikali katika kuhakikisha wananchi wanapita katika daraja hili bila kudhuliwa ama kupoteza maisha yao kwa kuliwa na mamba?
Na mikakati ya halmashauri ya kuhakikisha kwamba hawa wananchi wa kata hii ya Lipingo wanaopata hii adha ya kuvuka hapa wanatengenezewa hiki kivuko kinakuwa imara ili maisha yao yasiweze kuwa hatarini kutokana na uwepo wa mamba na zile ajali ambazo zimekuwa zinatokea. Najua waheshimiwa madiwani walikuwa walisharidhia, tulikuwa na bakaa ya fedha tulitaka kuzitumia hapa kwa ajili ya kutengeneza, lakini sasa hivi uamuzi wa serikali imeunda wakala wa barabara mijini na vijijini, na hivyo imechukua hilo jukumu.
Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Asante sana Dorcas Safiel kutoka huko wilayani Nyasa. Turudi hapa mkoani Ruvuma. Waumini wa kanisa la Efata Ministry lililopo katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wamejitokeza kwa wingi kuchangia damu kwa watu wenye uhitaji wa damu.
Ambapo zoezi hilo la kuchangia damu limefanyika kanisani hapo kwa kushirikiana na wataalamu wa afya kutoka manispaa ya Songea. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Enad Ignas.
Filipo Guni ni baba wa kiroho wa kanisa hilo. Anasema kutokana na mateso mengi wanayopata ndugu zetu, hususan kina mama wajawazito na watu wanaopata ajali, ndicho kilicho wasukuma zaidi.
Upendo binafsi wa Mungu ndani yangu ndio ulionifanya niweze kuhamasisha washirika wangu, tukakubaliana, tukawataka watu wa hospitali waje Wabebe wachukue damu ambayo sisi tunayo, tunaona kabisa tuna damu ya ziada ya kusaidia jamii ya Watanzania na Waafrika wale ambao wanakutanaga na shida ya damu ama kulingana na huduma za tiba wanazopatiwa inalazimu kupongezewa damu. Ni mchango wetu kama kanisa kwa hospitali na kwa wagonjwa wote, tukiunga mkono uchangiaji damu katika nchi yetu ya Tanzania na popote pale ilipo.
Kwa upande wake, mtaalamu wa maabara kutoka manispaa ya Songea Bi Margaret Ngonyani amewashukuru waamini hao kwa kujitoa na kusema zoezi hili litawasaidia wengi katika hospitali za mkoa wa Ruvuma.
Kama waumini wenyewe wa Efatha walivyotuita na watajitoa kadiri ya jinsi walivyotuita, litatusaidia kuongeza idadi ya damu kwa sababu upungufu wa damu ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunategemea watakavyojitoa ndivyo tutakapopata damu nyingi zaidi. Kwa hiyo tuna upungufu wa damu kwa hospitali ya mkoa pamoja na wilaya husika ya manispaa, ambacho kituo kimefunguliwa hivi majuzi na mkuu wa mkoa pale Mji Mwema hospitali.
Nao waumini wa kanisa hilo wamesema wao waliguswa na zoezi hilo kutokana na kina mama wengi kupoteza damu nyingi wakati wa kujifungua.
Kwa ajili ya kuokoa uhai wa wenzetu ambao wanapata matatizo ya upungufu wa damu, hasa zinapotokea ajali, labda mama mjamzito akaishiwa damu. Kwa hivyo ndio hilo limenihamasisha ili niweze kumtolea damu na mwenzangu apate kuendelea kuishi.
Kuna watu wengi ambao wanateseka wakiwa wagonjwa pale hospitali, wanaishiwa damu, hawana damu, na sisi tunazo. Tumewiwa kutoa ili kuweza kuwasaidia wenzetu wawe na uzima.
Ili kuokoa maisha ya wagonjwa wakiwa kina mama wajawazito hospitalini kule au watu wanaopata ajali wanakuwa na upungufu wa damu.
Naitwa Erhard Ignas wa Ruvuma TV.
Asante sana Ened Ignas kutoka hapo mkoani Ruvuma. Turejee katika manispaa ya Songea. Wanawake kutoka halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma wamepaswa kuchangamkia fursa zinazotolewa na jukwaa la wanawake linalokwenda kuwapa elimu ya kujitambua na kutambua mchango wao katika jamii.
Hayo yamesemwa na wadau wa maendeleo kutoka halmashauri ya wilaya ya Songea katika uzinduzi wa jukwaa la wanawake kutoka mkoani Ruvuma. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Neema Mligo.
Kaimu afisa maendeleo wa halmashauri ya Songea Bi Judith Ngoi na Sister Taji Crispin ambao ni wadau wa maendeleo katika halmashauri hiyo wamesema uzinduzi wa jukwaa la wanawake ni utekelezaji wa agizo la makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, na jukumu la jukwaa hilo ni kutoa elimu kwa wanawake ili waweze kutambua nafasi yao ya kijamii na kuleta maendeleo ya taifa.
Kwa sababu unapomwelimisha mwanamke ni sana kuelimisha jamii nzima, lakini wangeshiriki zaidi ndio wangejua nini kinachotakiwa kutendeka katika jamii. Unakuta mwanamke anaenda kukopa kwa ajili ya familia. Sasa mwanaume anapoona mwanamke amekopa, ule ushirikishwaji wa familia kwa pamoja ili waweze kushirikiana na kuzalisha pamoja inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo mwanamke akiweza kufanya miradi mbalimbali, bustani, mboga mboga, ufugaji, kwa hiyo ni mojawapo ya kuchangia nini viwanda. Vile atakavyozalisha ataweza ni kuuza, atauza wapi? Lazima atatafuta nini soko.
Nao wanawake kutoka halmashauri ya wilaya Songea wamefurahishwa na ujio wa jukwaa hilo kwa kusema kuwa litawapa elimu ya kutosha juu ya ujasiriamali na uwezo wa kujitambua kama watu wenye mchango mkubwa katika maendeleo.
Naona yatatufafanua sana sisi akina mama katika ujasiriamali, katika maendeleo. Naona na sisi tutakuwa tumekuwa kiongozi wa mbele, tuwe tumepata nafasi ya kujipatia riziki.
Kama ni mafunzo muhimu tosha kwa sisi wanawake juu ya kuelimika, pia kujichanganua kimawazo, fikra na kujitambua.
Kwa upande wa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya Songea Poleti Mgema amewataka wanawake wote nchini kutambua umuhimu wa jukwaa hilo kwa kusema kwamba wanawake wanaweza na wanapaswa kuthubutu katika masuala ya maendeleo.
Litasaidia kuondoa matabaka na sheria ambazo zitapunguza ubaguzi wa kiuchumi kwa wanawake, jambo ambalo katika kuleta maendeleo ya usawa katika pato la taifa na jamii na familia. Ndugu wanawake, Nitajisikia fahari sana ndani ya kipindi hiki nikiwa mkuu wa wilaya hii ikiwa wataibuka wajasiriamali wakubwa wanawake miongoni mwenu, nami naahidi kushirikiana nanyi bega kwa bega.
Naitwa Neema Mrigo wa Ruvuma TV.
Asante sana. Na sasa karibu katika habari za michezo na burudani kupitia Energy 120 au nguvu ya 120.
Energy 120.
Naam, Dita. Tupo katika segment ya Energy 120. Mambo gani ambayo umetuandalia leo yaliyojiri katika Energy 120?
Hususan tunaangalia katika soka, hususan katika mkoa wetu wa Ruvuma na kupitia klabu ya Majimaji ambao ndio muhimili mkubwa na uchumi wa maendeleo katika soka, kwamba klabu ya Majimaji imefanya uchaguzi wao wa kuwapata viongozi ambao watakuwa na jukumu moja tu la kuifanya wanailetea heshima klabu hiyo ya Majimaji na kuiletea heshima mkoa wa Ruvuma.
Naam. Mkoa wa Ruvuma, sawa sawa. Lakini vile vile nimjuze mtazamaji wa Ruvuma TV kwamba tulipata nafasi ya kukutana na msanii kutoka mkoani Ruvuma, Lannister. Naye alipata kutujuza mambo mengi, lakini kuna kimoja ambacho nadhani ni kilinigusa nikasema lazima tu share na mtazamaji wa Ruvuma TV. Alitoa lalamiko kuhusiana na vituo, baadhi ya vituo vya redio, wakati wanakwenda kupeleka nyimbo zao.
Okay. Hizi redio zetu na TV zetu. Okay.
Unajua ni wasanii wachanga bado wanakuwa.
Chache bado na kipato nini.
Sasa wanapoenda kupeleka nyimbo zao katika vituo hivi vya redio, saa nyingine wanakandamizwa hivi. Sitaki niongee mengi. Hebu kwanza tutasikiliza msanii aliongea mambo gani.
Haya. Mkuu wa wilaya ya Songea Poleti Mgema amewataka viongozi wa klabu ya Majimaji waliochaguliwa hivi karibuni kuhakikisha wanatumia vyema nafasi katika usajili wa wachezaji watakaoiletea heshima mkoa wa Ruvuma. Rai hiyo ametoa mara baada ya wanachama wa timu ya Majimaji kuwachagua viongozi watakaoiongoza kwa miaka 4 ijayo, ambapo Steven Ngonyani amechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa klabu hiyo. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwanamichezo wetu Enad Ignas.
Mkuu wa wilaya Songea Polileti Mgema amesema kama viongozi hawatatumia vema nafasi walizopata, basi maendeleo ya mkoa yatakuwa nyuma, kwani michezo ni sehemu mojawapo ya maendeleo katika mkoa wowote. Na hapa anawatahadharisha viongozi na wanachama wa Majimaji.
Timu ya Majimaji inatusaidia sana katika mkoa wetu kiuchumi. Siku Yanga na Simba wakifika hapa, mji unafurika. Kila mwenye biashara anafanya biashara. Lakini waga mnaniuzi, siku akija Simba au Yanga mnahama, mnaiacha Majimaji yenu, mnakimbilia Simba au Yanga. Sasa hapo ndipo uzalendo unawashinda. Ili Majimaji iweze kufanikiwa na iweze kuzitisha timu zingine, lazima muipe sapoti ya hali ya juu inapopambana na Simba na inapopambana na Yanga.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa klabu ya Majimaji Steven Ngonyani amewashukuru wanachama wote waliompa ridhaa ya kuiongoza klabu hiyo kwa kipindi cha miaka 4 na kusema atahakikisha wanasajili wachezaji wenye viwango vya juu.
Namshukuru Mungu na washukuru wale wajumbe wanachama ambao wameweza kuniamini. Ninachoahidi wanachama na mashabiki na wapenzi wa timu ya Majimaji, watarajie mabadiliko, watarajie kuwa umoja, watarajie kupata taarifa, watarajie kwamba ni timu yao sasa itaweza kufanya vizuri zaidi na hata kuweza kuchukua kombe katika msimu wa 2017 na 18.
Katika uchaguzi huo, kamati huru imeshindwa kumpata kaimu mwenyekiti kwa kukosa vigezo, kwani walioomba nafasi hiyo hawakuwa na sifa. Ni mimi mwanamichezo wako Enadi Ignas, Ruvuma TV.
Nasi kama ulivyomsikia mwanamichezo wetu Enad Ignas kuhusiana na habari ambayo imetuletea kuhusiana na uongozi mpya wa klabu ya Majimaji ambao utakuwa na jukumu moja kuiongoza klabu ile ya Majimaji kwa kipindi cha miaka 4, lakini kwamba wameshindwa kabisa kumpata makamu mwenyekiti wa klabu ya Majimaji ambaye yeye ni msaidizi wa mwenyekiti wa Majimaji.
Ndio. Sawa sawa.
Sababu za msingi kama tulivyosikia kwamba kamati huru ya uchaguzi ambayo iliteuliwa rasmi kwa sababu ya kufanya mchakato ule wa Uchaguzi walishinda kumpata kwa sababu wale ambao waliomba ile nafasi
Hawakukizi vigezo.
hawakukizi vigezo, kwamba sifa zile hawazikuwepo wao.
Sawa sawa. Na ni muhimu sana kwamba mtu atakayemweka kama katika safu ya uongozi awe na vigezo stahili.
Kama vile kuwa mwanachama halisi wa klabu ya Majimaji kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita, kama ulikuwa kweli, alafu ile kadi yako je, ulilipia kwa ile miaka?
Ndio. Sawa sawa.
Una elimu ya form 4? Hapo ndo shughuli.
Aha, na mambo ya elimu tena.
Vyeti.
Kwa mambo ya vyeti feki na nini lazima yanawakumba.
Kule nao panga lilipiga liliwakumba. Kwa hiyo kumbe watu ambao makamu mwenyekiti kama walikuwepo wengi, sio hawakuwepo wengi, walishinda kupita kwa sababu ya hivyo vigezo hawakuwa navyo.
Sawa sawa. Vile vile mpenzi mtazamaji wa Ruvuma TV, tulibahatika kufanya interview, exclusive interview na msanii kutoka pande hizi za mkoa wa Ruvuma. Msanii huyu anafahamika kwa jina la Lannister, na pengine wewe mkazi wa Dar es Salaam ama mikoa mingine hujawahi kumsikia. Lakini kikubwa ambacho msanii huyu aliweza kukizungumzia na pengine kikawa kina mashiko kwa umma ni alizungumzia kwa malalamiko kabisa kwamba kwa hawa wasanii wachanga, kwa sababu yeye ni msanii mchanga vile vile, wanapokwenda kutambulisha nyimbo zao kwa mara ya kwanza katika vituo vya habari ambavyo vinapatikana katika maeneo yao jumla.
Mchanga, okay.
Hebu tumsikie msanii Lannister akizungumza ya moyoni pale alipokwenda kutambulisha wimbo wake katika kituo fulani cha redio hapa mkoani Ruvuma. Alikumbana na yapi?
Kuna tukio fulani nilikutana nalo, nilikuwa nataka kutambulisha nyimbo yangu. Kuna moja ya station za redio ambazo ziko hapa, kaambiwa vitu vya ajabu ajabu na nini. Sitaki kusema redio ipi, lakini nikajiona mimi niko chini, mtu ananiambia bana nataka kufanya hivi na hivi na hivi, utaratibu ni huu na huu na huu, afu ananitamkia cost fulani. Hiyo mimi ilinishtua, sio si iliniuma. Sema inakuwaje? Kwa sababu mimi niko kwenye huu mkoa, alafu redio kama redio zina play nyimbo za Lil Wayne za mkoa huu, zina play nyimbo za Lil Wayne. Lil Wayne hajui kama nyimbo zake zinapigwa huku, nyimbo za Wizkid zinapigwa. Mtu mwingine anakaa presenter anamzungumzia Wizkid kwa masaa matatu. Ameingia kwenye kipindi toka ameingia leo anazungumza kumhusu msanii fulani au hata dakika 20 anazungumza, lakini ukimuomba, kwa sababu mimi ni msanii ambaye nachipukia, at least azungumze hata kuhusu mimi au anipe hata attention niseme unaanza utaratibu uko hivi uko hivi. Hicho kitu mimi kilinikwaza sana, sio uongo, kinaniuma. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa nini unathamini sana huko? Au kwa unapiga nyimbo ya mtu kama unamfanyia PA ambaye ni msanii mkubwa, unamfanyia PA, lakini mtu ambaye ndio anataka kuchipukia asogee, unashindwa kumpa nafasi.
Na huo ndio mwisho wa matukio ya wiki ambayo yamekujia kupitia Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Tukutane tena juma lijalo.
Lakini hatuwezi kuwaacha hivi hivi. Kuna wimbo fulani uliwahi kusikika kuwa maarufu kipindi cha nyuma. Nadhani uliimbwa na msanii Daz Baba, Nipe Tano.
Dazi Baba, nipe tano, piga tano, lakini
Kama hivi. Sasa kitu cha kushangaza ni kwamba sio binadamu pekee yao wanaweza kufanya hilo tukio. Hebu turudie namna hiyo.
mnyama
Mnyama ambaye ni paka amestaajabisha umma na amestaajabisha timu nzima ya Ruvuma TV kwa kuonyesha uwezo mkubwa wa kufahamu salamu hii ya Nipe Tano.
Akagonga.
Tena alianza ile wanafanyaga mtaani kabisa, akamaliza hivyo.
Cheva. Mizia.
Basi ili kumwenzi mnyama huyu, na sisi leo Ruvuma TV tunafunga matukio ya wiki kwa salamu hiyo, lakini pia hebu mcheki mnyama paka naye akionyesha utundu wake na swahiba wake. Twende kazi. Wanaanza.
Unaanza hivi, unapiga hivi, unapiga hivi.
Afu. Asante sana.
Asante sana.
Fuatilia vipindi vingine ndani ya Ruvuma TV. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram @RuvumaTV. Mpaka wiki ijayo, asante sana.
Lakini shukrani ziwaendee wale wote ambao walihusika kwa namna yoyote ile kufanikisha matukio haya yanakujia hapa kupitia Ruvuma TV Online na ruvumatv.com.
Ruvuma TV tupo kuhabarisha umma.